Oh, kumbe ni ndoto. Unatoka wapi?
Natoka shambani.
Mm. Fungua nyumba basi tuingie ndani.
Kwenye hii dunia kuna watu na viatu. Kuna dada moja hivi lifupi linene, najipelekesha kwa wanaume.
Tena mwanamume mwenyewe yote sijui likoje.
Tena nyeupe. Mbona wenyewe.
Sasa mtu ambaye ana nguvu anirudishie.
Ah, karibu.
Sawa.
Marhaba.
Shikamoo.
Marhaba. Sikia.
Mimi nimekuja hapa ili nikuletee jibu.
Kwa hiyo umeshakubali?
Mi kakangu, mi nimeona nikuletee jibu lako.
Umeleta jibu.
Ah.
Mimi nashukuru kwa huo.
Maana mi pale nyumbani nimekaa, nimefikiria, nimechoka, nimeona tu bora mi nikubali. Maana siku ile ningekukubaliaga pale, ungeniona mi kahaba.
Ah, mimi siwezi nikakuona kaka haba bana.
Nimeshakubali.
Jioni nitamtuma Adasa kwenda kuchukua, tunakuja kuongea mengi, sawa?
Situongee hata hapa.
Ah, mimi siwezi nikakudanganya bana. Nitakapotoka shambani aenda kukuchukua.
Mi nawahi nyumbani.
Okay, basi tuonane. Adasa, nani amekupa ruhusa ya kumleta yule hapa?
Aliniambia kwamba anakutafuta.
Nani ndo amekupa ruhusa ya kumleta yule hapa nakwambia?
Kani nilimkuta njiani akaniambia kwamba
Alafu mtu unamkuta njiani unamleta hapa, si ndio?
babu, najua ndo Ramadhani peke yako kwenye hiki kijiji.
Oya sikie, hiyo mara ya mwisho kumleta mtu hapa, sawa? Maana ujue kipi kinaendelea, sawa?
Oh, karibu.
Oh.
Karibu sana.
Oya, vipi?
Safi. Ah, karibu mzee.
Ah, nashukuru.
Ya, asante.
Ah, nashukuru. Vipi?
Ah, vitu na hivi.
Aha.
Unaweza kukalia hapa chini. Karibu sana. Hapa ni salama kabisa. Ah, unajua kama wewe mimi nashukuru kwa ujio wenu.
Ah.
Maana wanasemaga sura yenu inaonyesha kama kuku. Yaani ujio wenu ni kama kuku inayofungwa, kuku mgeni. Maana kuku mgeni unajua inafungwa na kamba.
Asante.
Ya.
Na wahenga wanasemaga kwamba giza ikizidi, jua kwamba pambazuko zinakuja mbeleni.
Lakini wajakosea na kusema nini? Kuna muda kinahitajika kiza ili uone, ili uweze kuona vizuri.
Kama kawaida. Ila mzee, gisi tulivyoongea hapa, nikitoka shambani waga vule tatu hapa sana. So mimi sina mengi kwa kuongea, ila mke wangu ndo ana mengi.
Odi, karibu sana mzee. Ah, shikamoo baba.
Alafu wewe kijana una akili kweli?
Mzee, mimi na akili.
Nimekupa siku ngapi?
Mzee wangu kweli nimepatia wiki moja, wiki mbili. Alafu kweli unajua mwenyewe nilikuwa natafuta hela ndio ilikuwa shida.
Okay, tusiongee mengi. Mimi nakuletea mtu wako.
Unamleta?
Yes, na haja ya pesa zangu. Mali yangu nipe.
Ndio zote zipo tayari ila tuna
Sabra, pita hivyo kwanza. Na tena na haja ya pesa zangu. Mali zangu.
mzee ipo hivi yani. Yaani zote nimezipata, Wilson amenisaidia. Tutaenda huko na dada yangu.
Pita hivyo.
Njoo. Ingia ndani kwanza.
Alafu kwa mwisho unaniambia nini mzee?
Ipo hivi yani tutaenda huko na dada yangu nyumbani kwako tunakupelekea leo leo jioni.
Okay, mimi narudi.
Asante.
Ila nawasubiria nyumbani.
Asante mzee.
Okay.
Ah, jirani vipi?
Ah, safi.
Clayton.
Ndio mimi.
Ndio wewe. Kabisa jirani, sikiliza. Sogea basi huku. Kama sana unijui hivi, basi sikiliza. Pale nyumbani Sabra kasharudi. Maana unajua nimeshampachika mimba yule. Babaye kamleta pale, nimemua kwa mbuzi 10 hizi.
Huwezi kuelewa. Alafu nimemwambia apige pale kuna ndizi na sombe, akapiga.
Chakula.
Eh, ndio. Alafu unasema kila siku mimi nakuima.
Maana mimi saizi nina njaa.
Una njaa eh?
Eh.
Sogea twende. Twende tusongee mengi. Oh, hivi mke wangu. Na imani ushapiga. Alafu wao usijali so kuhusu kifti. Chakula vipo wapi?
Ndio nilikuwa naanza kupika.
Ha? Anza kwanza asubuhi mpaka saa hizi yani hujapika. Ho?
Nilikuwa nahisi kichefuchefu.
Kichefuchefu cha nini wewe? Mbona mpaka saa hizi? Basi sikiliza. Ah, jirani usijali. Yaani kwamba kwa muda huu mimi usinipigie tena. Maana kwa hutaki kunipigia na hutaki mimi nile, unataka tu mimi nifariki. Wewe sikiliza. Kama babako hajakufunza kupiga, mimi nitakufanya mtu mbaya. Yaani mimi hapa kwanza nimelazimika kukuoa kwa hiyo mbuzi. Mimi nataka nikurudishe kwenu. Maana naambia sikurudisha mbuzi 10, kuoa mbuzi 10 hiyo ni sawa kana wapi hapa? Na mimi na kijiji choko kurudisha mbuzi 3 alafu na saki ya unga, mfuko wa unga. Alafu wewe sikiliza. Babako amenikera kwanza sana. Wewe raundi ninavyoongea. Usinipikie.
Basi jirani aishi tu.
Oya bara, tulia. Tulia. Yaani hapo ipo hivi. Sikiliza. Usipiki. Yaani wewe lala tu. Ha.
Unaongea huyu mjamzito.
Ndio na mimi nataka uitoe.
Hawezi akaweza kupika maana anahisi kichefuchefu.
Unajua mimba miezi ngapi? Eh? Mimba kama mwezi miwili sijui mwezi mmoja alafu ujue useme eti anashindwa kupika. Wewe sikiliza. Jirani, twende kwako basi.
Basi.
Nataka kutumia chakula kwa jirani. Oya jirani, tunaenda kwako.
Basi kuja tuone.
Ni kama dawa yangu imeisha. Sasa lazima nirudi kwa mganga ili aniongezee nyingine. Aya basi.
Karibu, karibu, karibu tena. Karibu. Shida ni hizi.
Mganga, kama nimekuja hapa kweli ile jambo langu la kwanza lilifanikiwa, lakini ni kama dawa yangu imeanza kuchizirika. So, yaani siku hizi hatuelewani, ananifokea. Mimi naona kama dawa yenyewe imeharibika.
Tatizo lako ndogo tena kubwa.
Lakini mganga, mimi nataka unisaidie.
Nitakusaidia ndio, lakini utimize masharti haya. Nenda ukatafute kuku mweupe. Ukishapata kuku mweupe, hapo sawa.
Sasa kuku mweupe mimi nitamtoa wapi?
Kuja kwako. Toka.
Kalikishe twende.
Hodi. Shikamoo. Marahaba.
Maraba.
Jamaa zangu la shambani.
Tunataka kwenda sijui tutokeshe kiti mradi ukae.
Ah, hamna, mimi nataka kurudi. Mimi nimekuja hapa tu kuja kuulizia tu kama hamna kuku.
Kiukweli kuku zilikuwa hapa, lakini waga tulivyokuwa na mshiba kuku alizitumia, na kiukweli nataka kuambia kwamba ni hapa hamna kuku.
Aya basi, hamna shida.
Sawa.
Aya, narudi.
Asante. Bili, kwa nini wanaulizia kuku?
Ina maana ana shida.
Mtu basi tuwahi shambani kwa.
Ah, tazama mkeo.
Salama sana.
Ah, siku nyingi sifiki hapa kuwatizama. Nataka kuongea na mwanangu, yupo ndani.
So ameenda hapo ameamka mapema, so ameenda hapa hivi. So nataka kuangalia ipoje hapa.
Ah. Oh. Ha! Kuna nini?
Unanili ana vipi kulala huku?
Ha? Wewe.
Mzee wangu usinilaumu. Unasemaga usiwahi mtu adhabu ingawa jua kosa lake. Mimi nimeamka asubuhi amekuja huku. Mzee
Unataka kunichanganya kichwa.
tusitumie macho tukua na kalamu tumuone hapa kama na nini, sio kuongea ongea tu. Yaani mzee njoo huyu hapa tumgusie.
Si mke wako?
Shikamoo dada.
Marhaba, karibu.
Upo salama? So hivi yani tukae hapo kuna kitu namna dada yangu sio kwema.
Hebu kaa.
Yaani yule mke wangu Sabra. Kwanza shemegi yupo wapi kwa?
Ameenda shambani.
Ameenda shambani?
Ndio.
Ndio. Yaani yule mke wangu Sabra yule.
Ndio namjua wifi yangu.
Mzee amekuja kumuona pale, anakuja kunisalimu eti mimi vipi vipi kuhusu hapa. Baadaye nikaona kwa Sabra yupo pale tumfuate kule nyuma. Unaona bana. Huenda kufika kule nyuma. Yule Sabra lala.
Hebu ongea, kuna nini huku? Mbona mimi sioni kitu? Unaogopa nini?
Sawa.
Ongea kakaangu. Wewe ongea kilichokuleta.
Nitaongea. Sawa, sawa.
Hivi kakaangu kuna nini? Unaogopa pa nini?
Naomba urudi nyumbani.
Sawa.
Unanielewa?
Nakuelewa. Naenda nyumbani.
Mbona nina hapa hakuna mtu? Hebu nieleze kwanza.
Nakuja.
Ujogo ni kama ameanza kuvuta bangi.
Hii?
Yaani simuelewi siku hizi.
Mimi naulizia tena baada ya mjaona kuku.
Nataka bangi.
Ano umewasha?
Hapa tunafunga bata pana kuku.
Unataka nini? Unataka ubakwe?
Ah, dadangu sigara hiyo hapa. Jaribu kwanza.
Unaitaka eh?
Washa bangi. Mpe.
Hizi siku kabisa, hata usiku sioni vizuri, naota ndoto nakosa zinamaanisha nini? Ha?
Hata nami hilo lilinifikia juzi juzi hapa.
Mm?
Nami nilishindwa kuelewa hata.
Ndiyo.
Yeah.
Ah.
Karibu. Nashukuru kwanza kuwakuta. Ndiyo. Wazee wangu, kama nimefika hapa ni kuja kuwaomba msaada. Kwanza
Msaada?
naomba radhi kwanza kwa mambo yote ambayo nimewatendea, ila naomba msaada, naomba mnisaidie.
Sikiza nikwambie kijana, sitaki msaada wako kwa sasa. Nilikuwa ninakuonya hukutaka kunisikia. Sasa nilio nataka msaada. Msaada wa nini?
Sasa si tena mambo ya kutukanana.
Vizuri. Sikiza nikwambie, tena msikize kwa makini. Nimekuonya muda mrefu, siku nyingi hakutaka kunisikia. Yaani kwako tu ni kunipinga tu, kunipinga tu. Yaani sasa kwa sasa mimi sina msaada wowote, mimi si masia kwa kukusaidia, sina msaada wowote. Hata mimi nataka msaada, nataka uondoke. Sio unaniona?
Mwenyekiti, mwenyekiti.
Yes, yes.
Huyu ni mmoja wetu.
Hata kama mmoja wetu, kama hutaki kunielewa, nifanyeje?
Mwelewe. Anavyokuja hivi, jua kwamba maji yamezidi unga.
Haya.
Mwelewe jinsi amekuja hivyo.
Chief, please.
Hata kwa mmoja wa umma wangu, kama mtoto hakusikii, jameni, sitamkana tu. Simtaki aondoke kabisa.
Mama ugeni.
Ondoka nyumbani kwangu bwana, sikutaki kabisa.
Chief.
Umesahau? Mimi sio leo ndio nitakuwa chifi wako. Leo ndio nakuwa chifi wako. Nenda. Vipi? Ha.
Chief.
Usinichanganye kama mtoto mdogo asiyeelewa mchele na wali.
Basi.
Naondoka.
Asante.
Hey. Mtu ameambiliwa hataki kusikia. Sasa anakuja kuomba msaada. Nami hata nataka msaada. Msaada wa nini?
Sana.
Asante sana. Ndo shehe.
Ndo yule kabisa. Zungumza mambo ambayo yanawafikisha hapa, karibu sana kwanza.
Asante. Bwana shehe, kama nimefika hapa nimeshamkosea Mungu wangu, na basi nataka nimrudilie Mungu wangu, nimemkosea Mungu. Kuna vile vitendo ambavyo nilifanya. La kwanza nilimuosha mwanangu kwa mwanaume ambaye hataki. Kwa bahati mbaya alifariki. Lingine jambo, wa pili amepachikwa ujauzito na saa hizi amepotea, ila anashindwa kuelewa. Haya ndo mambo yananisumbua sana. Ila kwanza naomba radhi, naomba unirudishe kwa Mungu wangu, wewe uliye karibu naye, wewe mtumishi wa Mungu. Ndo hilo tu.
Na yani umefanya makosa kumwezesha mtoto wako mtu ambaye yeye hamtaki yeye.
Iyo ndio.
Alafu kilichokupata ilikuwa ni nini sasa?
Mi naomba radhi kwanza, ingine mambo atapia baadaye.
Hapo kabisa utakuwa haujakosea kumtafuta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hapo utakuwa umefika kabisa katika njia za kumtafuta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuongoze na atusamehe. Na itatakikana kitu cha kufanya wewe kwanza, maelekezo uyachukue, uzidi sana kuzidisha msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na bila shaka Mwenyezi Mungu atakutengenezea mambo yako, kwa sababu Mwenyezi Mungu amesema ya kwamba hakika anasema, enyi mliofanya ufisadi, mliozipoteza nafsi zenu, msikate tamaa, la taknatu min rahmatillah, msikate tamaa katika rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakika Mwenyezi Mungu yeye husamehe makosa yote. Kwa hiyo usikuwe mwenye kukata tamaa, uzidi kumtafuta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha tutamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa uwezo wake na kwa nguvu zake aweze kutuongoza na aweze kutakasa nafsi zetu, na pia aweze kukutakasa wewe kwanza upate kupata njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tutamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tutainua mikono mbele yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Amin, amin.
Asante shehe kwa maombi yako, na nadhani Mungu ataendelea kunielekeza. Sasa lingine jambo, wale watoto wanaendelea kunisumbua, wanajitokeza kwangu na sijui nifanyeje.
Naam, hakika Mwenyezi Mungu yeye amesema ya kwamba hakika yeye inna Allaha ala kulli shay'in qadir, hakika yeye ni muweza kwa kila kitu. Kwa hiyo tutaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala na tutakithirisha zingine ibada, lakini tumuombe kwanza Allah Subhanahu wa Ta'ala aweze kutukinga na atuletee mafanikio yaliyokuwa mazuri. Naam. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ard man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu samawati wal ard wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwal aliyyul azim. La ta'khudhuhu sinatun wa la nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ard man dhalladhi yashfa'u 'indahu illa bi'ilmihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi'ilmin min 'ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu samawati wal ard Wala ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-aliyyul azim. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Lahu ma fi as-samawati wa ma fi al-ard. Man dha alladhi yashfa'u indahu illa bi'idhnihi. Ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum. Msio wenye kuogopa sana, kwa sababu ni mtu ambaye amerejea na hajafariki. Hajafariki, ni mtu ambaye yuko hai, ila kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweza kumrejesha kule mahali ambapo alikuwa amepotelea kwa njia ambazo ni za giza.
Yaani huyu yuko hai?
Yupo hai, namna vile tunavyomuona yuko hai. Naam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri nafathati fil uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Simama msijana, simama msijana. Jana amka. Assalamu alaikum. Sabini. Na wewe salimia mtoto vizuri.
Mm.
Na yule ambaye amefariki, na tutamwombea kwa Mwenyezi Mungu, tunazidi kumwombea kwa Mwenyezi Mungu amweke mahali ambapo anaweza akamweka, isipokuwa mnaweza mkarudi nyumbani.
Asante.
Na mnaweza mkarudi nyumbani kabisa.
Asante sana kabisa. Basi Mungu akujalie mema tu. Ya, asante.